Kwa wale tuliosoma Cuba na hisi tumeelewa haya matukio mawili ya Burna Boy na Harmonize ya kuhonga mandinga kwa wanawake zao baada ya kutengeneza ngoma kubwa, yani hit songs, kupitia maudhui, yani content ya wanawake zao wa zamani. Ukija kwa upande wa Harmonize utagundua kwamba Kajala ambaye ni ex wake ndiyo sababu ya kuandika wimbo wa Single Again ambao umekuwa na matokeo makubwa sana na faida kwa Harmonize kiasi kwamba sio swala kabisa hata ile range aliyomwachia mtoto ni kwa sababu ameingiza mitonyo kupitia ngoma aliyoandika kumhusu ex wake Kajala. Ukirudi kwa Burna Boy pia juzi ameweza kumpa ex wake Stefflon Don zawadi ya ndinga aina ya Rolls Royce ambayo kimsingi na yeye Burna Boy ni kama amerudisha tu kwa jamii, maana amepiga mitonyo mingi sana kupitia ngoma ya Last Last ambayo aliandika kwa lengo la kumchana ex wake huyo, na ni wimbo ambao Burna Boy anasema ulimuingizia pesa nyingi sana ndani ya muda mfupi kabisa. Hivi ni Burna Boy ndiyo yupo kama Harmonize au ni Harmonize ndiyo yupo kama Burna Boy? Maana ukiachana na unyama wao wa kufanya mziki mzuri, ila ni wana ambao wana matukio fulani hivi ambayo yanafanana kwenye maisha yao ya ndani na ya nje ya kimziki.